Muda kadhaa kidogo nyuma ambao ulipita, nakumbuka siku ile ilikuwa uko live, ni wewe na Ali Saleh Kiba pale, mlikuwa mnazungumza vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho Alikiba alizungumza, alisema najifunza vingi sana kutoka kwako. Na leo hapo wakati unaingia ikapiga ngoma ya hadithi ya Alikiba kwa vibe nao sana, ukasema ni ngoma ambazo zinakukumbusha moment za zamani. Mtu kama Ali Saleh Kiba ambaye umemsikiliza wewe ukiwa maybe uko zako skuli au bado hujaanza kufanya music, leo kuja kukwambia kwamba najifunza vingi sana kutoka kwako. Inakuwa ni moment aina gani? Kitu gani kina click kwenye akili yako?
Unajua kwanza siku ile nilihisi kwamba amekosea lile neno. Unanielewa sijui? Kwa sababu mimi ndio natakiwa nijifunze vitu vingi kwa Alikiba. And of course nimejifunza vingi pia. Umeelewa? Tangu nipo kijijini kwetu huko namsikiliza Ali, my brother, na namkubali sana, nampenda na anajua, na si mimi peke yangu. Ujue si familia yetu wote, hata mama yangu. Ujue mimi mama yangu kila siku ananiambiaga, mwanangu, mbona hufanyi kazi na Alikiba? Fanya naye kazi.
Oh.
Mama yangu huyo kila siku ananiombaga namba ya Alikiba.
Yeah.
Basi naomba mimi nimpigie, si unanielewa?
Imagine.
Na mama ujue aombagi namba ya Alikiba tu.
Yeah. Yeah.
Ananiombaga mpaka namba za watu wa maredioni, ma TV.
Yeah.
Naomba niwapigie simu, unaelewa?
Yaani kama unasosoa ombe mwenyewe interview.
Yaani anakuaga hivyo mama, umeelewa?
Yeah, yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anapush sana vitu vyangu.
Love.
Kwa hiyo namkubali sana, na ile siku ilikuwa ni birthday yake. Mimi nika join kwake, tukawa tunapiga story, ndo akasema kile kitu.
Yeah.
So mi kwa mimi nilihisi kama kakosea, lakini unajua kila mtu anapewa kitu chake. Umenielewa?
Definitely.
Inawezekana kweli, kwa sababu muda ule nakumbuka nilikuwa nimetoa wimbo unaitwa Emoji.
Yeah.
Akasema bana wimbo ulionitumia, na kipindi kile nakumbuka alikuwa ameenda America. Akausikiliza kule akaniambia da, bonge moja la ngoma, ipe muda na nini. Kwa hiyo lile neno nilihisigi kama kakosea, sijui.
Yeah.
Kwa sababu mimi sioni kama Kiba anaweza kujifunza kitu kwangu, though kila mtu anapewa kitu chake.
Yeah.
Yeah.
Kwa point hiyo ni kwamba unajua mara nyingi sana watu tunategemeaga tukishaona kama hivyo msanii ame appreciate kitu ambacho unafanya, hata mama pia maono yake kuona kama Alikiba kakubali, basi inawezekana kuna kitu kikafanyika kati ya wawili hawa. Kuna plani zozote?
Of course mimi na yule brother bana plans zipo mara nyingi sana.
Yeah.
Yaani mara nyingi mimi huwa namcheki, mara nyingi tunakutana kwenye mamipira, si unanielewa?
Yeah.
Kitatokea tu kitu. Lazima kitatokea kwa sababu ni way back mimi namkubali na anajua na familia yetu pia, na nashukuru yeye pia ananikubali kwa sababu watu hata wa pembeni yake na nini nakuwa tunaambiana vitu mbalimbali, umenielewa?
Kitatokea. Muda tu. Yeah.
Kwa hiyo mimi nitafurahi sana kama ambavyo nilipata sauti ya J Mo kwenye kazi yangu ya Tuliachanaje, nitafurahi pia kupata sauti ya Kiba kwenye wimbo wangu ambao
Yeah. Yeah.